99.0 unatusikiliza hivyo. Maluma yuko humu ndani. Bwana kazi za Dodoma sahihi, naamini sauti ziko juu sana kupata kuenjoy na bado story na mambo yanakuwa mazuri sana.
Sana sana.
Sasa basi, watu wakawa wanasema kwamba ukisikiliza ngoma za Moni, punchline utazipata nyingi sana, lakini pia inabidi sasa uwe attention na lugha ngumu, matusi.
Kichizi. For real.
Watu wanapata wasiwasi kama hii imekuwa matusi.
Sio kweli bwana.
Jamani, kwa nini the vibe inakuwa ni vipi, lakini pia kutokana na hizo lugha ngumu nyingi sana kuwepo kwenye ngoma zako?
Actually kwanza
Yeah.
sio matusi actually. Ni kama kuna ni misamiati lakini pia na maneno ambayo ujue lugha ngumu inatumika sana mtaani, umeelewa?
Yeah.
Watu wako very abusive, umeelewa? Kwa hiyo sometimes mimi nataka jaribu ku reflect, umeelewa? Inategemea na type ya nyimbo, umeelewa? Hiyo nyimbo inaonyesha kuna anga, kuna au direct message ambayo unaweza umemwambia mtu kitu kwa uwazi ambayo sio watu hawajazoea, umeelewa? Kwa hiyo ni kutokana na huo ujumbe unavyofika kutokana na hiyo direct message, umeelewa? Sometimes, umeelewa? Na muda mwingine kama unavyozungumza content zinakuwa ziko very raw, umeelewa? Hazijachambuliwa, umeelewa? Zimefikishwa hivyo kwa sababu that's the message ambayo nahisi na nimeintend ku deliver hapo wakati nafanya hicho kitu. Kwa hiyo that's how music should be. Ndio maana kuna kama ni radio kuna clean, umeelewa? Na Denya anauliza bwana hii clean, umeelewa? Kila mtu anauliza mambo ya clean. Yeah, na it always clean, lakini sometimes ina wanasema ina maneno ambayo wanasema inakuwa ni kama ni mazito kidogo, ambayo pengine sio matusi
Ndio. Yeah.
Ina ukakasi.
lakini pia kusikika hewani sio pengine mazuri. Kwa so that's why kuna clean, lakini kuna muda tunapotaka tunaacha raw material iwe ile expression yetu wakati kitu tunakifanya.
Ule uwazi ama direct na yenyewe unakuwa umeuandika, yani wakati unaandika mashairi yako, hilo neno ambalo wewe uko very yani open, yani wewe unataka kuniambia direct, mimi nakwambia bwana ndio hivi.
Yeah, kwa sababu watu wanafanya vitu kwa uwazi. Yani ukienda kwenye masehemu mtaani, umeelewa, kwenye media, umeelewa, watu wanafikiri wako wana misbehave kwa uwazi zaidi. Kwa hiyo sio mbaya kumweka mtu sawa kwa uwazi pia, kwa sababu kama hivyo unavyoona sasa hivi watu wanajiacha, umeelewa, watu wanafanya mieusho, umeelewa.
Si ndio?
Watu yani mieusho, umeelewa, ambao unaweza ukaiona kabisa, unaona hii imekuwaje, mtu anapost kitu fulani, umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo the way ya kuweka hivyo vitu sawa inabidi it has to be direct, inabidi watu waambiwe. Yeah man, yeah man.
Direct na wao. Right?
Mara kibao nimekuwa nikiongea na washikaji zangu na kuambia kwamba ujue punchline za Moni. Umeona ulivyosema wewe punch za Moni sijui noma. Sasa kuna time Moni anaweza akazungumza neno kwenye ngoma yake na usielewe, lakini ukawa unaliimba tu. Sijui unaelewa?
Kama neno gani?
Ndio.
Maneno yako unajua maneno fulani hivi mazito. Mi kuna mwanangu mmoja nilikuwa nimekaa naye akaniambia, umeona ile bwana lile anasema mkatie demu wako tiketi Uturuki kuna wateja kuliko sijui kufungulia duka afu ni nini na wateja.
Ndio.
Akaniambia hivi Moni pale kuna maanisha nini? Sasa mwana anasikiliza sana sasa hivi 90.9 yuko Iringa hivi.
Yeah.
Nafikiri tumwambie sasa tulikuwa tunamaanisha nini pale?
Yaani mbona ni Kiswahili fasaha kabisa.
Umeona sasa ni Kiswahili fasaha kabisa lakini hakieleweki.
Keti kukata Ameamua kutokuelewa. Yaani kimenyooka kabisa.
Anataka kueleweshwa kwa
Uturuki kuna wateja.
Yaani ni Kiswahili fasaha lakini hakieleweki.
namna ya Moni. Ndio, fasaha.
Kwa sababu kama ulivyozungumza ni kiko direct, lakini ndani yake it make you think, umeelewa?
Yeah.
Si ndio?
That's what it is, that's music. Hiyo mimi napenda hiyo, mtu anatafakari na akitafakari mtu anajua kabisa anapata jibu kwamba kinaongelewa kitu gani kwenye hiyo nyimbo. Kwa hiyo umeona tayari, kwa hatujatukana tumeficha, lakini watu wanawaza, wanaona kabisa hapo jamaa atakuwa anamaanisha hivi. That's art, yeah, hiyo ni art.
Hapa tunaenda hivi.
Chop, chop.
Ni art kama kubeti, unajua.
Inapendeza, safi. Una beti? Una beti?
Amna, nimeona leo kwamba mchongo wa kubeti umeingiza mchele. Hata kuna brother yangu mmoja ananiambia kubeti ni art kama art nyingine.
Oh yeah, safi, inapendeza. So, chapter 3 video imekuwaje?
Chapter 3 video imeshushwa kwenye YouTube kwa sababu ya mtu ambaye ameshusha kwenye YouTube ameclaim kwamba hiyo beat yake tumecopy kwenye nyimbo yake.
Okay.
Umeelewa? Na Hii nyimbo yake imetoka 2021, lakini the fact is kwamba Mesen Selekta hii beat ina details zote imetengenezwa 2020.
Du.
Umeelewa? Kwa hiyo imekuwa contradiction. Mesen anauliza maswali, lakini jamaa amechukua uamuzi wa ku claim hiyo na video hatimaye imeshushwa. Na watu walivyojaribu kumcheki, umeelewa, till this time, umeelewa, ni mtu ambaye yani hajakubali kuonesha ushirikiano, na hata the way tulivyofikia kwenye mwisho, basi conclusion tunafanyaje, ni mtu ambaye ametamka hela nyingi sana, umeelewa?
Ni nani kwani? Maana pale mimi nimeona ya copyright
Okay.
Umeelewa?
tunza mazingira sijui ni nani?
Yeah. Na ni kuna one of the interview ambayo nilikuwa nazungumza kwamba kwa sababu naona ni mtu kama anafanya kazi tu nyingine, lakini pia mziki kama nipate kitu ambacho anapenda. Kwa hiyo akasema tena jamaa yetu amesema mimi siko serious, umeelewa?
Okay.
Umeelewa? Sasa nasikia jamaa ameujua amesema siko serious, kwa sababu mimi nataka pesa. Umeelewa? Ametaka pesa.
Da.
Oh.
Umeelewa? Anaongelea 30 million. Sasa nyimbo ameshusha jana, sasa hizi tena anatuambia anataka milioni 30 kutokana na kwamba beat anasema ni ya kwake.
Okay.
Jamani, lakini
Imekuwaje sasa video imeshushwa lakini audio bado iko pale?
bwana tunyamaze tusije kashusha na audio. Anataka kushusha na audio, anataka kuweza kushusha na nini?
Ni nani kwani Malume? Ni nani gani?
Lakini kutokana na haki na vitu ambavyo tunanili sisi tunafuatilia, lakini tumeamua bado tunampa wito kwamba au sio bana, itakuwa ni vizuri, itakuwa ni busara kama atatoa hizo claim, kwa sababu ni kwanza ni content mbili tofauti, ni nyimbo mbili tofauti. Ukisikia hiyo beat is very different zaidi ya sample ambayo sisi tunajiuliza wao wameipata vipi, kwa sababu beat yetu si imeanza kutengenezwa kabla ya kwao.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema hivi pia anakuwa anajisikia vibaya. Jamaa tunasema beat yao wameanza kutengeneza kabla yetu. Kwa hiyo mtu ambaye kwenye kila
Niache basi.
Unamkwaza tena.
sehemu ambayo unakuwa unaongea mtu kama anataka tafuta kitu ili mkuwe msielewane. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi wakati naingia naomba Tojo sasa hapo tunafanyaje? Tubadilishe beat. Ndio tunasema hizi tunabadilisha beat vipi? Umeelewa? Tunafanyaje? Video imeshushwa, TV at least kama TV tayari video walikuwa nayo, tutaisubmit kwenye TV endelee kupiga.
Yeah.
Yeah, lakini it's only one platform, au sio bwana? Tusisikitike sana kwa sababu nyimbo bado ipo kwenye digital platform zote.
Yeah.
Kwa hiyo lakini mzee, yani ni noma sana. Yani
Lakini chenga nyingi hapa Malume, mbona umtaji ni nani? Nauliza toka muda.
siwezi kufanya hivyo bwana. Why should I do that?
Yeah.
Yeah.
Kwenye game naye yupo.
Yeah.
Yupo kwenye game naye.
Tulivyosema hayupo kwenye game amemind, amesema wao anasema mimi sipo kwenye game. Lakini
Watu wananongwa ujue kuna muda.
yeah man.
Unayo hapo eh?
Yeah man.
Si tuichape. Si tuichape, si tunayo, tunaichapa, si wala hatuna
Sisi tunao maelekezo yetu bwana.
It's not fair kweli kushusha hiyo ngoma kwa sababu
neno.
Ni ngoma kali kubwa sana sana
ya
Hata video yake very nice.
sana.
for real personal, yani it's too personal kwa kitu kama hicho, sio kitu kizuri kwangu mimi.
Na last time hapa tulikuwa tunaongea.
Kwangu mimi yani mpaka dakika hii nimebaki na observe tu, kwa sababu sasa umeelewa, na TV nyimbo inapigwa, kila mtu ana mention nyimbo, umeelewa.
Yeah.
Nadhani ukubwa wa nyimbo ndio imekuwa tatizo pia.
Ile ngoma
So
Au ni mtu ambaye alikuwa
kubwa.
what should we do?
anakufuata.
Unasemaje Sadea? Tunakomana nyimbo au tunatoa nyimbo nyingine au tunafanyaje?
No, unajua mimi mwenyewe pia nilivyoona pushing ya hiyo nyimbo iliyoenda fasa fasa na ukubwa wa maelekezo na tatizo ndo lilipoanzia hapo.
Yeah.
Huenda ingekuwa kubwa zaidi ya hapa ilipofikia. Hapo ndo tatizo lilipoanzia.
Ngoma kubwa sana. Last time tulikuwa tunaongea na Lesa hapa kuhusiana na swala la kwenye video moja kuleta superstars kadhaa. Ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika na kipindi kile na kina Chidi, kina nani, lakini Malume kafanya hiyo, unaona chupa lake ile superstar kibao, maproducer kibao, sijui kina nani nani.
Yeah man, yeah man.
Yaani ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika way back likaachwa, ndo Malume amekuja kulileta kwenye maelekezo. Kiufupi maelekezo yale inabidi yafuatwe tu.
Dah.
Mkubwa afanye namna.
Mkubwa, mkubwa fanya.
Right now tunategemea TV au sio bwana, tunategemea na push nyingi, watu wanaendelea kusikiliza muziki. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia, tutajua.
Oh yeah.
Yeah man.
Basi Central Zone.
Choma kama mkuki, inachoma kama mkuki nikimkumbuka kaka yangu Kingzilla.
Ndio? Ndio?
Mziki umegeuka chuki. Mziki umefanya nini na Kiuchila? Umekuletea chuki na Kiuchila.
Umo umo.
Shida ni nini? Yaani umemkumbuka Godzilla afu tena ukarudi tena mbele unakuja kukumbuka kwamba mziki umekuletea noma na kaka Kiuchila.
Ya malume, ya malume. Kwani bado hamjasort jamani?
Ilikukwaza sana ile inaonekana.
Hamna, unajua vitu vingi, kuna vitu unakuwa hujatarajia kukutana navyo, umeelewa, kama hizo hizo conflict na nini, zote tunakutana nazo kwenye music, umeelewa.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kuna watu wengine unajua kupishana nao dea kupitia huu muziki tu unajikuta mmegombana, umeelewa, yani na ulikuwa hujatarajia. Kwa hiyo It happen kwamba muziki ndo unaleta vitu vyote hivi, umeelewa? It's just a music, umeelewa?
Kabisa.
Yeah, hizi disruptions zote, watu wanashusha video nini, tunahangaika hapa kila siku, au sio bwana?
Si ndio?
It's just a music, au vipi bwana?
Ndio.
Hii ilijengwa hapa ni kwa ajili ya music. Kwa hiyo ni music tu, watu enjoy and no hard feeling.
Kwa ajili ya music.
Hatutaki kuona mabifu wala kuchukiana wala kuvutana chini.
Si ndio?
Yeah man.
Mikopo imeanza kuongelewa jamani. Mikopo inaongelewa sana.
Mikopo ni kama
TID pia mwenyewe ameongea akisema kwamba mikopo imekuwa ni ya Bongo Movie tu.
Mtedi bwana anasema bwana mikopo ameambia bwana FA kwamba bwana mkubwa, amekwambia mkubwa, mikopo naona sasa imekuwa ni kwa ajili ya Bongo Movie tu.
Yaani kwenye comment pale chini.
Nilisimamia ili mkubwa.
Na wewe pia umeiongelea. Haya, imekuwaje?
Mimi nimeaddress tu, umeelewa?
Oh yeah.
Yeah, kama hivyo ni kitu ambacho kimetokea, umeelewa? Watu wamepewa mikopo, lakini watu wengine pia walikuwa wanatamani kupata hiyo mikopo, lakini hawakuwa hawana information. Kama ni vitu ambavyo vilikuwa vimeendelea, umeelewa? Kama mimi nakwambia wewe dea bwana, tujaze labda mkopo, umeelewa? Lakini labda umeelewa, wewe hajui, wewe unajua, umeelewa?
Taarifa haikufika kwa watu wote.
Kwa hiyo sio vitu ambavyo vilienda kwa uwazi kwamba kila mtu sasa kauli ikawa kuna inaonekana walio wahi wamewahi, then the rest, umeelewa? Afu hatujaona mwendelezo. Na mimi niliona, mimi nimepata hii line baada ya kuona quote ya mheshimiwa akata akiongelea kwamba wasanii warudishe mikopo. Ndo nikaona I say kumbe watu hawajarudisha. That's the moment nilipopata hiyo line.
Kwa kumbe ulikuwa ufahamu.
Kama watu hawajarudisha, kwamba mheshimiwa mwanafalsafa alipopata, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alipopata, baada ya kuteuliwa akando aka address kwamba kuna watu walichukua mikopo, sasa harakati za marejesho.
Okay.
Ndo nikaona kumbe marejesho ndio maana watu wanasumbua. Sawa man.
Morning.
Bwana kuna line unasema kwamba kila kitu feki, watu wanaforge mpaka rasta. Alafu hatuna muda tushamsahau Konki Master. Kweli hatuna muda. Konki Master pia.
Tunakoenda na yule nanili tunaanza usiku naye tutamsahau. Hatunaga muda. Milioni vijisenti, milioni itapendeza, umesahau.
Ndio.
Wewe kwa sijui au sio bwana? Hiyo tutabaki juu. Sasa tunaondoka, hatuna muda, tunacheka lakini tutaondoka. Kwa hiyo
Energy ipo ya kutosha.
hatuna muda. Tunaanza usiku, tunaachana naye, tutaanza mchana sasa hivi.
Hatuna muda. Hatuna muda, hatuna muda. Sasa hivi tumeamua promo tunaifanyaje hii chapter 3.
Hapo kwanza shout out kwa TV zote au sio bwana, na radio ngoma ina bang au sio bwana.
Safi.
Tuendelee na energy, ngoma ibang au sio, nataka tukutana kwenye show tunaimba, lakini in the meanwhile tunatafuta alternative, tufanyaje? Tuweke video yote Instagram, alafu kuna kampeni basi kama John kwenye page ya Instagram ya Moni, video yote iko hapa.
Sure.
TV mimi nitasubmit
For real.
Oh yeah.
au sio bwana?
Ndio.
Lakini all in all au sio bwana, for the guy ambaye amefanya hicho kitu na watu wanaenda kumpiga simu, I reconsider zile option ambazo tunampa. Also we need that video get back online kwa sababu tumeinvest pesa, tumeinvest energy,
ASAP, yeah. Ni kweli.
Pesa nyingi.
umeelewa? Afu ngoma hii production yake imerekodi South, imerudi Bongo, nimehangaika.
Ilikuwa ina moments yani nzuri sana.
Nimehangaika. Afu kama ukijua, kama unavyoona mimi hustling yangu, unavyoona mimi na Tojo na Rooftop, kama ukijua ni sisi wenyewe, yani hatuchukui fund sehemu nyingine wote, wala hatuna mdhamini wala mtu anayesema anatupa pesa. So we grind hard kwa ajili ya kupata hicho kipato ambacho tunakiinvest. Kwa hiyo it's so pain, umeelewa, inakata, umeelewa. We keep the energy kwa ajili ya kuamini kwamba itakuwa fresh, lakini yani kiukweli imenikata, umeelewa, na ina disappoint hasa kwamba ile pesa yenyewe tunaitafuta pia kwa shughuli, au sio bwana? Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, it is what it is, au sio bwana?
Kwenye video ya hii ngoma nimeona pale kuna rooftop afu pia kuna Majengo Sokoni.
Yeah man.
Majengo Sokoni manake ile ni brand yako, as always everybody anajua hiyo.
Yeah man. Yeah man.
Plani za Majengo Sokoni ni nini? Ni lazima tuje tuachane na rooftop ili tuisimamishe au tutaisimamisha ikiwa rooftop pale pale?
Amna, unajua Rooftop kama mimi niko affiliated na Rooftop na mwanangu Tojo tunaelewana sana kwenye mitikasi na plan nyingi. Kwa hiyo unavyoona hayo majengo still Tojo atakuwepo, unavyoona Rooftop mimi pia niko consider kwenye mitikasi mingi. Kwa hiyo lengo la mbeleni au sio bwana, linazidi kuwa kubwa kila siku. Watu wengi wanatuomba, wanataka labda kutoa support na pia ni muhimu pia kutoa support kwa new generation, umeelewa?
Yeah.
Mara nyingi nilikuwa nikifanya collab tu na push labda wasanii mwenyewe zile tofauti tofauti, unajua zile ambao pengine collab zangu kizanga nyingi za mwaka huu sio kwamba ukitoa Frida, umeelewa, ambaye ni mtu anajulikana lakini ni star, lakini kuna collab nyingi ambao watu ni wanangu wakali lakini they need chance, wanataka kupata nafasi, umeelewa? Ndio watu wengi ambao mimi nashirikiana nao, ukianza kuna kina Dwin, wakina nani most of the time.
Yeah.
Kwa hiyo lengo la baadaye kuja kuwa na Resource ambazo tunaweza tukasasa tukaproduce hizo ngoma, tukatoa hizo video, watu waka grow kwenye, especially kwenye hip hop na vitu vingine.
Oh yeah.
Yeah man.
Asante sana Moni, imekuwa ni vizuri sana, naamini tutapata nafasi tena kija tena kama video hiyo tutakuwa
Yeah. Yeah.
Plani za majengo sokoni ni nini? Ni lazima tuje tuachane na rooftop ili tuisimamishe au tutaisimamisha ikiwa rooftop pale pale?
Amna, unajua rooftop kama mimi niko affiliated na rooftop na mwanangu Tojo tunaelewana sana kwenye mitikasi na plan nyingi. Kwa hiyo unavyoona hiyo majengo still Tojo atakuwepo, unavyoona rooftop mimi niko pia niko consider kwenye mitikasi mingi. Kwa hiyo lengo la mbeleni au sio bana, nazidi kuwa kubwa kila siku. Watu wengi wanatuomba, wanataka labda kutoa support, na pia ni muhimu pia kutoa support kwa new generation, umeelewa?
Yeah.
Mara nyingi nilikuwa nikifanya collab tu na push labda wasanii mwenyewe zile tofauti tofauti, unajua zile ambao pengine collab zangu kizanga nyingi za mwaka huu sio kwamba ukitoa Frida, umeelewa, ambaye ni mtu anajulikana lakini ni star, lakini kuna collab nyingi ambao watu ni wanangu wakali lakini they need chance, wanataka kupata nafasi, umeelewa? Ndio watu wengi ambao mimi nashirikiana nao, ukianza kuna kina Dwin, wakina nani most of the time.
Yeah.
Kwa hiyo lengo la baadaye kuja kuwa na resource ambazo tunaweza tukasasa tukaproduce hizo ngoma, tukatoa hizo video, watu waka grow kwenye, especially kwenye hip hop na vitu vingine.
Oh yeah.
Yeah man.
Asante sana Moni, imekuwa ni vizuri sana, naamini tutapata nafasi tena kija tena kama video hiyo tutakuwa tutaambia watu waifuate Instagram au itakuwaje, lakini hapa Tengani Italia tu itafika
Yeah. Yeah. Yeah man. Yeah, na kwa sababu kwanza YouTube ni one platform, kwa people wasiwe disappointed au sio bwana, kwamba ngoma ilikuwa iko trending imetoka nini na nini, lakini as long as a good music, as long as muziki una spread, watu wanasikiza radio na angalia TV, yeah, we outside.
kabisa. Yeah. Oh yeah. We outside jamani, energy ni kubwa sana.
Eh bana, afu. Unajua Malume, kuna siku nilionaga bwana wakati Konde Boy amekufollow,
Naam. Yeah man.
ulipost ukasema hivi Konde ndo ananifollow leo au sio? Ulishangazwa sana Konde alikuwa anachelewa au ni nini?
Amna, sio Konde bwana. Konde kweli.
Eh, alikuwa Konde.
Konde alinifollow muda, lakini baadaye Konde aliniunfollow. Kwa mimi nikamunfollow.
Energy ni ya kutosha.
Konde mwanangu alinifollow, tumefollowiana, lakini yeye aliniunfollow.
Oh yeah.
Sasa mimi nilimunfollow tu kwa sababu yeye aliniunfollow, lakini kina Chopa nani nani DJ7 watu wote kina, umeelewa, wakina Sam cha Upole, wanangu wote tuko, au sio bana, wamenifollow Instagram. Umeelewa? Na it's mutual respect kama nimekufollow na ukinifollow na mimi nimekufollow, umeelewa?
Ukafollow back, yeah.
Lakini sasa nishangaa mbona Konde mbona ameniunfollow, umeelewa? Kwa hiyo kabidi mimi nimunfollow.
Moni bwana.
Na hujamrudia hadi sasa.
Hata tukutana na mzee, mbona uliniunfollow? Tufollowiane upya sasa.
For the love of the game, alafu energy ni kubwa sana. Sio vibaya kama tukarudia chapter bwana, nilionea bwana.
Yeah man, we outside, yeah, for real.
Si ndio?
Bwana, energy ni kubwa sana.
Yeah man.
Chapter hii unaisikiliza tena.
Mimi ilie.
Bwana, pata kuenjoy, pata kuenjoy. Turudi baadaye.